Bwana, ndio wakulima ya Malava wasi wakikimbia Bungoma, wengine wanaenda Kakamega, wengine wanaenda Eldoret. Wacha waende Bungoma hapa, alafu transport yao inakuwa rahisi. Hiyo ndio maneno niliomba nyinyi mchague Ndakwa. Niliomba nyinyi mchague, mnaona lami nakimbia. Nyinyi tafuteni Ndakwa alete maendeleo, si makelele. Hawezi kula kelele. Walikuwa hapa Sunday. Nataka mtu mmoja ajitokeza aseme mimi nilikula kelele na nikashiba. Mlishiba kweli? Sasa mwingine anaomba kuwa senator, anasema anataka kudeal na mimi. Sasa huyo atadeal na mimi vipi? Si huyu kijana akuja hapa. Huyu kijana mtamchagua yeye? Mnajua huyu kijana anaitwa Kevin Maere. Anatoka Malava ama atoki Malava? Yaani nyinyi muache huyu wenu muende kwa makelele, itawezekana kweli? Wangapi watachagua huyu kijana kwa mkono nione? Asante sana. Hii shule mmeomba, mimi nafikiria Ndakwa ni vizuri uketi chini na komiti. Na komiti wenyewe wako wapi? Komiti ya shule na watu ya kanisa. Mimi najua inaongozwa na Wakatoliki. Wewe ndio mheshimiwa na uko na CDF, na mimi ni rafiki yako, mimi ni rafiki ya MCA huyu, mimi ni rafiki ya watu wengi hapa. Hata mzee wa vijiti, si mnajua ni rafiki yangu. Ule alikuwa anasema nembo na ubei jisala Yesu. Si mnajua mzee wa andika. Na hao watoto wote ambaye wako hapa, mimi kwa ukarimu wangu, mimi kwa urafiki ya watu ya Malava, mimi siwezi sahau watu ya Malava mpaka Mungu afike hii dunia, mimi nikikumbuka watu ya Malava. Kwa sababu kama tungeshindwa na ule, na niliwaeleza yule mtu alikuwa anasema tawe. So alikuwa ameweka mbele ndiye ati kiongozi wa Waluhya. Nikamwambia huyu kweli atashinda, huyu kweli. Alikuwa anakujanga stage hapa, sijui nani tawe, Faruk tawe. Lakini nyinyi mkaona, mkapima, mkasema hapa ndio njia. Mimi nisahau nyinyi kweli? Ati mkiwa na sherehe Malava, hata kama wengine walikuwa wananiambia unaenda sherehe ya chief, chief mtu mdogo. Mimi nikaambia hawa, mimi nitaenda hiyo sherehe na itakuwa kubwa kwa macho ya Mungu. Wapi makofi ya huyu mama? Na nilipofika hapa nikapata huyu mama anaenda kanisa. Kanisa yake ni Friends. Na pia nikapata wako na deni. Sasa unajua uzuri ya Mungu, anatuweka ulimwengu na anatupatia majaribio. Sasa mimi nimejaribiwa hapo kulipa deni. Sasa nilikuwa nakaa naona nataka tu, naangalia maneno ya Mungu na mimi naona ya kwangu. Sasa nikaona mama leo alikuwa aenda avae nguo mzuri, lakini sasa Mungu akatokea hapa. Nikajua nikikosa kufanya ya Mungu, nifanye ya bibi yangu, hata bibi anaweza toroka nyumbani. Sasa leo hiyo deni nitakupatia 200,000 kwa heshima ya kanisa ambaye huyu mama anaenda. Wapi hiyo? Na wapi yule kijana? Alisema rika yangu alitupatia nafasi hapo wakati tunaomba kura, na mkikumbuka vizuri alitupatia nafasi. So hii ni 200,000. Wapi makofi ya kanisa? Si mmeona Mungu vile anafanya maneno? Mimi nilifanya budget yangu, sasa Mungu naye akasema hiyo budget tutaonana na wewe mundu humundu. Sasa nikasurrender tu kwa Mungu. Ama nyinyi mnasema binadamu kwanza ama Mungu kwanza? Na ni kwa sababu ya heshima watu ya Friends, watu ya Malava. Mimi nataka kusema Mheshimiwa Ndakwa, hii shule ukuje uketi chini na walimu na wazazi. Leo ilikuwa sherehe ya huyu mama. Hata hivyo mimi nitaanza kwa kupeana milioni 1 ya kujenga hii shule. Wazazi, hiyo ni sawa ama si sawa? Mnataka fitina ama maendeleo?
Mnataka mtu akikuja hapa anatusiana kutokea asubuhi mpaka jioni? Mnataka hiyo? Nataka kusikia kwa sauti yenu, mnataka hiyo ama mnataka maendeleo? Mimi nilipoenda Masungusa kulikuwa na uwanja ndogo, kuna mzee hapa rafiki yangu, huyu mzee na alikuwa upinzani. Nikaomba yeye, kamwambia mimi nitakununulia eka moja. Nikatembelea huyu mama akanipatia eka moja, nikanunulia watoto pale. MCA alikuwa Masungusa. Mwingine akaniambia mbona hujanunulia watoto Kalenjin? Nikaambia hiyo ni ukabila. Mimi napenda Wakabarasi, sababu nilizungumza Kabarasi. Hata ile wewe unasema wanasema hawanyasi kuja, wanapoteza wakati. Mimi ni mtu ya Malava na nitaishi Malava. Bandu we Malava, kujende nanyi. Tutembee na watu ya Malava? Ama mnataka marafiki gani? Mnataka ya ukora, uchanja na ukabila? Mnataka hawa? Si mnataka watu ya kazi? Wengine wanakuja hapa wanaambia nyinyi sijui nani hajasoma. Huyu madam amejitokeza hapa, na huyu madam naye pia nilikuwa nafikiri atanisamea kwa sababu alinichapa kwa shule, tena anataka nimpatie pesa. Sasa alinichapa kwa shule, tena anataka nimpatie pesa. Lakini huyu mama alinichapa ndio niwe mtu mzuri. Si nimpatie kitu. Akienda nyumbani afurahi, akule sawa sawa, asema ametoka kwa hoja ama namna gani? Tena nikapata ni rafiki ya chief. Sasa hii maneno hii, kwani mlikuwa mmeniplania kiwango hii? Lakini nitampatia huyu mama 20,000 apeleke kule nyumbani, si ndio? Kuna mzee mmoja hapa anauza mahindi na amezungumza Kiswahili kufa kupona. Alikuwa anasema namna gani, sijui kusabu Tanga, sijui nini. Sasa huyu mzee nitampatia 10,000 aende aongeze stock yake, si ndio? Ngoja ngoja, wewe mtu ya muziki, wewe unataka dance tu, sisi tufanye kazi. Huyu mzee ameongea Kiswahili, lakini lengo yake ni kwamba alikuwa anataka watu watembee pamoja. Na huyu ndio mzee mimi ningependa, badala ya kunyang'anya watu kama huyu mzee, ile Sifuna anafanya ni makosa. Ananyang'anya wazee kama hao pesa badala ya kuletea wazee. Ndio nauliza nyinyi watu ya Malava, mnataka pesa mpeane ama mletewe? Sasa tumpatie huyu mzee ama mimi ninyang'anye huyu mzee? Sasa hii mtu anatembea kwa matauni, mimi nafikiri anawaletea, kumbe anachukua. So huyu mzee enda weka kwa stock. Wapi ya madam ule wangu, asante sana. Huyo mama mrembo alinifunza. Mnaona namna gani? Si alinifunza? Na alikuwa Mluya, hata alikuwa ajui anafunza huyu Kalenjin atakuwa nini. Sasa mimi nikishafaulu nimsahau kweli huyu mrembo? Na alikuwa mkali, ako na kiboko kali. Leo tena mimi namlipa pesa kwa sababu ya kiboko jamani. Huyu mama aendelee ama asiendelee? Ako sawa si sawa? Ni wangapi wanasema Ndakwa alete maendeleo? Wangapi kwa mkono? Mimi nawauliza, hii benki ikikuja hapa itasaidia watu Malava ama haitasaidia? Si tutaajiri watoto? Hata ya kupika chai watakosekana hapo kweli? Sasa nyinyi tafuteni. Hii Malava lazima iende mbele. Na msidanganywe na propaganda kidogo kidogo. Ati wengine wanakuja hapa wanajitangaza ati sijui tutakuwa na candidate wa Linda Mwananchi hapa. Mimi naambia nyinyi, hii Malava tuko na tutakuweko na Mungu atakuwa hii Malava. Na mbunge ya Malava atakayekuwa atakuwa kwa serikali tena 2027. Ni hivi ama si hivyo? Sijamaliza kazi ya Malava mpaka Malava wapate waziri vile walikuwa wakipata kwa miaka zile zilikuwa zimepita. Malava iende mbele ama isiende mbele? Sasa hii kutafutana na marafiki na nyinyi, mimi niko mbele. Wewe madam, tumekuja kukusaidia ili wewe ushikilie familia. Nimeona hapo ulikuwa na familia mzito, familia ambaye imenipatia roho yangu kufurahi kwamba ulilea, Mungu akakujalia. Hebu nitazame tena familia yako wakuja hapa, wako wapi?
Wengine wao ni waoga, watambui bwana yao vizuri. Mwingine anatambua bwana ajui kukuja kuongea, anatoroka. Sasa alitongoza huyu msichana namna gani? Wako wapi? At least huyu aliongea ako sawa huyu. Na ako sawa, lakini simpigieni makofi hii watoto wa huyu mama. Licha ya kwamba alikuwa chief, alilea watoto. Na mliona mwingine alitusalamia hi guys. Sasa mimi nikaona ukweli Mungu ni maajabu. Yaani amefunza watoto ambaye wanajua Kiingereza. Wapi yule msichana ya hi guys? Mnaona namna gani huyu mrembo? Ako sawa si sawa? Si huyu anaweza kuwa kiongozi kesho? Si tuombee huyu akuja awe DCC? Si yeye alikuwa chief, akiwa DCC si itakuwa ni sawa? Mimi nimempenda, ako very courageous na amenipa moyo kwamba ukifunza watoto, ukikaa kwa tabia mzuri, watu watakupenda. Kwa hivyo nilitaka tu nijue familia hii, nimpatie huyu mama 200,000 achungie hao watoto. Lakini wale wameoa wasichukue hii pesa. Wale wameoa waende nyumbani hivyo hivyo. Ama mnasema namna gani? Tunataka hii pesa ibaki kwa wale hawajaolewa na tena tupime kama vijana ni wale wa kuandika kazi, tuandike kazi, ndio? Hii vitu ibaki nyumbani kwa mama na familia nyingine. So mimi naomba mama chief akuja hapa nikutawaze. Nilipenda kazi yako. Wewe mazungumzo yako sio mazungumzo ya porocho, ni mazungumzo ya kuangalia wananchi kwa njia mzuri. Natoa pombe, umefanya kazi mzuri. Mimi singekaa Nairobi mahali kuna hewa nzuri niwache kufika kwa sherehe yako. Mimi nakupongeza. Mimi pia nakutia moyo na kuambia kuna Mungu mwingine anakupenda zaidi kuliko sisi binadamu. Very soon utaona kitu hapo, ukiona enda fanya kwa hiyo serikali iende kusaidia watu. Kuna mama amelia hapa. Orio. Si ndio? Kuna mama hapa amelia. Mama huyo anaitwa Nekesa. Kwa wapi? Alilia mandazi kabisa. Ari anakulanga mandazi kwa huyu mama atakuaje? Mshere. Ese nakuwa mandazi today. Walauliranga mshere. Nakuwa mandazi. Alikuwa amekuzoesha. Sasa huyu mama na huyu patia 5,000 5,000 waende wakule mandazi. Hawa ni washere wazuri. Pigieni hawa wazazi wetu makofi. Asante sana. Sasa mtaketi. Mimi tu nataka nitoe maneno yangu ya mwisho. Ndakwa nimekuambia hii shule upangilie vizuri. Mahali wabunge wengine walifikia, sasa we anza. Shule ya town ni tofauti sana na shule ya mashinani. Na nikauliza jamii ya Kabras, mtumie hii shule, msione tu kwa picha. Watoto ya jamii wasome hapa. Tunaelewana Queens? Watoto wafanye namna gani? Wakati wengine wanaenda kutafuta mazuri, ifike nyumbani hapa. Mimi nataka nitoe mwito kwamba nitatembea na nyinyi. Mimi nimefurahi kuja Malava, haitakuwa siku yangu ya mwisho. Tatembea kila siku. Na mimi natembea kwa sababu watu walipotezwa na fitina. Imagine watu wanakomboa mtu ya kutusi watu. Sasa ni Lazaro ni mtu ya kutusi mtu? Nauliza nyinyi, Lazaro ni mtu ya kutusi watu? Mwenyewe hajielewi. Alikuwa kwa mkutano anasema ati watu wanatusi sisi hatujasoma. Kwani Lazaro amesoma? So alikuwa anatusi yeye lakini hajui. Sasa mkipata yeye mwambie hiyo matusi yake aende naye kwa Munyoro. Ni hivyo ama si hivyo? Niseme mambo ya kitaifa kwamba sisi tunataka Kenya ambayo imeungana. Tunaona ni vizuri wa Kenya ungane. Tunaona mazungumzo ambayo rais ameanzisha leo, tuunge sisi zote. Na ningependa tuwapigie makofi yale wanafanya Nairobi. Nataka watu ambaye wanafikiria Kenya beyond 2060.
Kuna watu wengine, Wakenya wengine wanafikiria kuwagawanya Wakenya sasa hivi, na tumewajua kwa majina, wanapoteza wakati wao. Tuungane mkono kama Wakenya, tuangalie watu wengine wa chini, vile huyu chief ako ni wa chini, na tuone wengine ambayo wako na uwezo, tuweze kuishi kama Wakenya bila kugawanya Wakenya. Mimi ningefurahi kwamba hawa kabila wangekuwa wanazungumza maneno ya Wakenya, tungewasikia. Shida kubwa wako naye, wanazungumza mambo ya ukabila, wanataka wao wenyewe waongoze Kenya. Mimi kwa maoni yangu ningeona baada ya mazungumzo tuangalie ile taifa ama ile kaunti hazijaendelea kama Kakamega, kama Malava, iweze kupatiwa mkao mkubwa katika Kenya, ndio hao watu waendelee kwenda mbele. Wale wako na maji, wako na stima, wale wako na kila kitu. Pia tuangalie kama Wakenya, tuizungumzie hapa Malava, mambo ya maji imefika, na nimeshukuru kulikuwa na waziri ya maji hapa. Mimi nataka niombe maji ifikie kina mama mpaka kwa nyumba. Hiyo ndio itatusaidia. Mambo ambayo itasaidia kina mama ni uchumi. So mazungumzo ambayo inaendelea Nairobi ni mzuri, na mimi nataka kuuliza hapa watu ya Malava, nataka kusikia kwa sauti yenu. Watu ya Malava, kuzungumziana maendeleo ni mzuri ama fitina ndio mzuri? Maendeleo ndio mzuri. Mtaendelea kushikana mkono. Tunataka watu ambaye, na mtu asiwatanganye ati akienda Dubai akirudi hapa, akienda upinzani ati nyinyi mtamfuata. Kwani nyinyi hamjui watu? Yaani unaweza amuka kwa nyumba yako. Kuna kijana mmoja anaitwa Mchika Francis. Ni kijana mdogo, alikuwa na mazungumzo, anatoka Kabras hapa. Alikuwa anasema kwa Kiluhya, ile mzebebe unakulanga kila siku utakojoa kweli kwa sababu umepata nyama? Si mzebebe yako utachunga? Chungeni jamii ya Waluhya, jamii ambaye itawapatia mamlaka na ambaye ni vizuri tuzungumziane. Jirani yenu ni nani hapa? Jirani yenu ni nani? Si Abarwa? Mimi akonya, mimi ni mtu ya Malava, mimi sijui Abarwa. Esherula Malava ano namwe? Ama nyinyi mmebadilisha jina? Si nyinyi msikie sauti yenu, mimi nilikuwa naitwa nani? Bado ni hiyo ama mlibadilisha? Niendelee naye mpaka mpate utawala? Mimi lazima watu wetu tukae kwa barabara sawa. Mimi nataka tu kuambia wale watu wanatembea na magari kupeleka watoto ya watu barabarani, msifanye watu kupoteza mwelekeo. The only other thing these people are looking from Luhya community ni division. But this round time, I am sure enough to know between mkora na yule mtu ya ukweli. Hawa ambaye wameketi hapa ni watu ya ukweli. Wale wanaleta porojo Malava hapa ni watu wakora tu. And walikuwa hapa. Ukianza Natembeya, I told you story yao. Natembeya bado ana exist. Aliisha ama hajaisha? Jambo la pili, huyu mkabila, huyu mkora ambaye Ndakwa amesema, huyu anasoma ukabila, hakuna news anakuanga naye. Kama si ukabila ni kuuana, kama si kuuana ni ukabila. Kama sasa alipokuwa naibu wa rais alifika hapa, hii shule inaitwa nini? Isajiro. Alifika Isajiro? Wacha kujenga hata ghorofa, nimeombwa hapa na mimi nimejenga. Yeye amejenga toilet? Alijenga toilet? Sasa ni vipi utataka kukaa Wakenya? Mimi na raundi hii nimekuja hapa kwa sababu naamini watu ya Malava hawapendi ukabila, hawapendi matusi. Mimi nimekuja kushirikiana na nyinyi na nimefanya hii yote kupeana hiyo, na nasema mheshimiwa, mwezi wa 9 wakifungua, wewe ni mbunge hapa, wewe tulisema tunatembea, unakujanga kwetu, unatusaidia kazi. The first week of that day Ya very day opening day, wewe fika hapa. Nimeona SCCs wako hapa, ni watu wakamilifu. Nimeona chiefs. Wapi hao machiefs wa hapa? Watu wazuri sana, tukuja hapa kidogo. These chiefs are good. Sasa wewe kwa kama iko cheo, saidia hawa, saidia hawa, saidia hawa. Wapi makofi ya chiefs? Wapi makofi ya chiefs? Yeah? Ni wengi kweli. Hii ni timu kubwa sana. Eh? Na chief hapa mnachunganga wamama, naona wamama wako sawa kabisa. Wapi makofi ya kina mama? So mimi nafurahi kuwa na timu ya chiefs. Na ndako ungekuwa mimi ningekuwa wewe ungekuwa uko hapa. Hii ni watu ya maana, piga picha na hii watu. Na esi na ule madam ameretire. Ako wapi? Ambano mshere. Wapi tupige hiyo picha kwanza hii ya chiefs, weka kando kidogo. Weka hivi. Si tumekuja sherehe ya mama. Wapi vigelegele na wapi vigelegele? Wapi SCCs? Hati ya kanisa ambano sherehe.